Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Ndio huduma imesimama pale. Nataka uelewe tu, kwa sababu usipoelewa huwezi kunielewa. Kwa hiyo tunategemea unapokuja kwenye huduma hii utakuwa na mafanikio ya kiroho, lakini pia utakuwa na afya. Sasa ukiwa na mafanikio ya kiroho na afya, ina maana pesa sio tatizo. Mungu atakujalia na mambo mengine yote, kwa sababu pesa ni jibu la mambo yote. Ukiwa na roho yako iko vizuri, hakuna mapepo, hakuna majini, afya yako, huna magonjwa, ina maana wewe utakachokuwa na save ni kwa ajili ya mafanikio mengine. Ndio tunapofundisha kila siku ni hicho. Tunaanza kiroho, afya, tunategemea mengine Mungu atajalia. Ndio maana tunakufundisha misingi ya mafanikio ya kifedha. Sasa nisikilize kwa makini. Tunaenda mwisho wa mwaka, nachokifanya mimi miaka yote na kimenisaidia sana, nataka nikufundishe. Nachukua karatasi tupu, naandika mwakani wakati kama huu, yani mwezi wa 12 mwakani, nategemea nione picha gani kuhusu maisha yangu. Kwa hiyo nasema nataka nione nyumba, nachora nyumba. Nataka nione gari, nachora gari. Sina hela, sina kazi, sina biashara, lakini namwamini Mungu kwa mambo makubwa. Sasa lazima uviandike. Kitabu cha Habakuki sura ya 2 na sura ya 3 inaeleza maono lazima uyaandike. Nataka nikwambie tu, nikutie moyo, huko katika huduma tusiendelee kuwa vile vile, tuweze kubadilika sasa. Kwa hiyo na vichola, nataka kuwa na wale ambao ni vijana, nilipokuwa naoa nikasema nataka kuwa na mke, mke mwenyewe aweje? Awe mrefu. Hivi hivi, Bwana Yesu asifiwe. Nikachora na picha yake. Nataka kuwa na mume aweje? Awe hivi, awe hivi, awe hivi. Chora picha ya maono yako ya mbele. Nataka kubadilisha watoto wafanye, nipate watoto au nipate kitu fulani. Chora picha, chukua karatasi, andika vitu hata kama 10 hata 20, chora. Yaani kaa chini ukitafakari, alafu viandike. Alafu tunapoenda tarehe 31 kwenye mkesha, vichukue, mwamini Mungu kwa mambo makubwa. Ndio maana kumwamini Mungu. Ngoja nikwambie, tunaweka maono mbele. Unaweka maono nini unataka kufanya. Sasa ndio usimame na hivyo, kwa sababu sio na mawazo mapya tena. Kaa chini, tafakari, hivi mwakani nategemea mambo gani ya msingi niweze kuyakamilisha? Moja, hiki hapa. Huwa napiga mpaka picha wakati mwingine. Hiki hapa, hiki hapa, hiki hapa. Alafu nikifika katika kuomba kwa ajili ya mwaka, namulia Baba, ninaomba, sina hela, familia yangu haina pesa, lakini najua wewe ni tajiri wa matajiri, kwa sababu umesema katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 8:18, wewe ndio unanipa mikono yangu kuwa tajiri, sio uwezo wangu, sio kwa nguvu zangu, lakini najua kwa sababu nina maono makubwa. Lazima uwe na maono. Wapendwa katika Bwana, Mungu sio Mungu ambaye unaishi naye kama nguruwe, kama kuku. Lazima uwe na maono makubwa. Mwaka huu kuna nini mtaka Mungu anisaidie? Alafu ukishapita katika ibada ya mwaka mpya, baada ya kuomba unaendelea kuweka yale maono yako, kuyatamia, kuyaombea mara kwa mara. Baba, nakukumbusha mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Naomba nikwambie leo nikienda kwenye daftari langu nilikuwa nimeandika mwaka jana, yale makaratasi nilikuwa nimeyachora, nakuta vyote nimetia tiki kwa sababu Bwana amenisaidia. Sio kwa sababu nilikuwa na hela benki. Sio kwa sababu nilikuwa na kazi nzuri. Nilikuwa na maono. Biblia inasema Mungu atakupa haja za moyo wako. Maandalizi ya moyo sio ya Mungu. Maandalizi ya moyo ni ya kwako wewe. Unaandaa nini? Unataka nini mwakani kwa ajili ya Bwana kukusaidia? Kwa natamani ukae chini kama mtu mwenye akili. Andika vitu vya msingi. Anasema Bwana, mkabidhi Bwana mipango yako, naye atafanya nini? Ataithibitisha. Kwa wapendwa, nimependa kusisitiza hilo kwa sababu nataka ulichukue kwa umakini wake. Tunapoenda mpaka mwisho wa mwaka, andika mambo makwanza moja hata kama 10. Don't worry, Mungu hashindwi. Lakini uwe serious. Mungu atafungua mlango kukupatia katika jina la Yesu. Haleluya. Wangapi wamenielewa? Wangapi watafanya hivyo? Basi naomba ufanye hivyo na Mungu atakusaidia katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana.